Pesa zote zile nilizokupa ili ukawekeze.
Haikuwa nimekusudia.
Lakini Tamara, uliniahidi kwamba utaiangalia kwa umakini sana.
Najua, lakini haikuwa kusudi.
Kwa hiyo ni kitu gani umekuja kuniambia sasa kama sio umakini wako?
Kwa sababu nimepoteza.
Mpendo wangu, hilo swala halinihusu mimi tena.
Naomba usiseme hivyo Ngozo.
Kwa hiyo unategemea mimi nifanye nini? Unatarajia mimi niseme nini?
Nachokitaka mimi ni ujaribu tu kuelewa hali ilivyo kwamba
Kitu gani napaswa kuelewa? Natakiwa kuelewa nini? Kwamba nikupe pesa nyingine ukazipoteze tena. Kwa hiyo ina maana pesa zote nilizokupa zote zimeyeyuka.
Daddy.
Nini?
Kwani mimi ndo nilokuudhi?
Lazima nimtumie mke mkubwa kwa sababu najua yule mwanamke ananipenda sana. Kwani lazima
Jinsi mlivyo nyie ni kama simu na laini yake. Hakutakuwa na tatizo lolote hapo. Na tena kitu kingine ninachokitaka ukamwelezee Hambe aanze kujiandaa kulipia mahari yako. Akulipie. Inabidi walipie mahari, inabidi walipie na faini. Tuhakikishe Hambe awe anataka au hataki, lazima akuoe. Hicho ni kitu ambacho ninakwambia.
Uncle Patrick, ni maisha tu.
Ndio muda huo mwanangu.
Kwani sisi wengine pesa tunapata wapi?
Pesa uzito wapi na wewe mzee wewe? Una hela?
Ukitaka tunaweza tukaenda wote pamoja kwenye kamari.
Hambe, hebu achana na huyu mzee, utaki kujua anapataje pesa zake. Hebu tuanze tu.
Wewe mzee unaingiza kiasi gani wewe? Unaingiza kiasi gani niambie?
Nisikilize Jeros. Mimi siongee na wewe mtu ambaye haujaoa. Acha niongee na wewe mtu ambaye ana mambo magumu kama ya kwangu. Shida nazopitia mimi pia nishazipitia.
Mjomba Patrick, unaingiza pesa kiasi gani? Sema.
Hambe.
Hebu tuondoke zetu. Tuende ukajionee mwenyewe huko.
Ha?
Hambe, hebu tuende huko bwana.
Kwa hiyo unasemaje yani?
Aya, sasa tunaweza tukaenda. Ikiwa kuna kitu chochote kimebakia kwenye hiyo mifuko yako, basi twende ukajionee mwenyewe.
Iwe Hambe. Hayo makamari sio mambo mazuri.
Twende wewe.
Hebu
Unasema? Haya, twende basi. Wapi?
Wewe vipi wewe?
iwe. Halo, iwe.
Na pesa ina shida, twende.
Hambe, iwe.
Achana naye mpumbavu yule.
Ha, mzee niambie basi unaingiza kiasi gani kwani?
Unajua jinsi anavyofanya kazi. Twende, twende.
Hambe.
Siwezi kuruhusu hilo.
Kaa naye.
Eti unamwita tu Patrick, sio saizi yako, hilo nalikataa.
Awe hapana.
Mimi nijifungulie geti,
Hamlingani.
Unatakiwa kumheshimu.
nijifungulie geti wakati kuna mtu ambaye namlipa.
Ha! Ulipokuwa ukinihitaji ulimfuata na kumpigia
Awe jamani.
Upumbavu.
goti, ukamwita mkwe, eti kwa sababu leo hii anakufanyia kazi ndio mtukane.
Ndio, ni kwa sababu unamtetea, ndio maana anakuwa na tabia kama hizo.
Uwe na heshima.
Unafanya upumbavu eh?
Nimechoka.
Awe.
Na kama isingekuwa wewe, na kama usingekuwa wewe, nilikuwa naenda kumfukuza yule mpumbavu leo.
Nimesema nitaongea naye. Nimeshakwambia nitaongea naye. Najua ulikuwa unamlinda, lakini ukimfukuza nitamweka nyumbani kwangu.
Na sitaki kumuona kwenye shamba langu kama asiponiona. Na nakwambia ni bora uongee naye. Pumbavu.
Heshima hapa inahitajika.
Imezidi.
Awe,
Mjomba ni mjomba. Yaani mjomba wangu mimi ni mjomba wake. Sasa inakuwaje eti amwite tu Patrick, Patrick, Patrick bila heshima?
Sawa, tulia basi. Tulia. Msielewi.
Hata kama awe mjinga kiasi gani, lakini mzazi ni mzazi.
Kwa sababu tu anafanyia kazi basi ndo ampotezee heshima.